Unatutazama mpenzi wa msikilizaji, ukiwa wapi tueleze. Kumbuka tunapatikana live YouTube channel yetu, ni wewe tu uingie 95 IQRA FM 95.0, subscribe, like, share ili upate nafasi ya kututazama kila wakati.
Mm.
Katika kila kipindi tunakupa nafasi ya kututazama live popote pale ulipo ulimwenguni. Na vilevile unaweza kutusikiliza loud and clear kupitia 95.0 IQRA FM. Ingia hewani mpenzi wa msikilizaji, utupe maoni yako, lakini kabla tukupe hiyo nafasi, ningependa angalau tukueleze leo tutajadili nini haswa, na leo pia tuna airtime ya kupeana.
Mm. Kabisa.
Swali rahisi sana.
Mm.
Dakika 15 zimekatika baada ya saa 3. Niko naye Daktari Wambavu.
Naam, tuko hapa tumejaja kama wale wa kitumbo kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa shwari kabisa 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 kabisa. Yes, my sister, tumesema kuna mengi ya kuzungumzwa na haya mambo yanatuhusu sisi pamoja, mimi na wewe msikilizaji, yanatuhusu, na tusipoyazungumza basi huenda kesho tukaanza kulalamika, oh, mbona ilikuwa hivi, mbona tukuambiwa, mbona tukusikia, mbona tuko ya ni muhimu tuyazungumze.
Mengi. Kweli. Naam. Ilikuwa mbona hatukujulishwa? Ni jukumu letu kukufahamisha mpendwa msikilizaji, mtazamaji, popote pale ulipo, na sijui nisikitike ama nifurahi, niwatangazie kuwa walimu wakuu sasa watasimamia shule za chekechea, msingi na JSS.
Lazima. Mm. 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 Mm.
Sasa magavana wamepokonywa chekechea, yani serikali za kaunti sasa zimepokonywa mamlaka ya kusimamia shule za chekechea.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wajua hili ni jambo ambalo wengi walikuwa wafahamu.
Mm.
Serikali za kaunti zilikuwa zinasimamia chekechea, na huyu mwalimu mkuu alikuwa anasimamia kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la huu mwalimu wa shule ya msingi alikuwa anasimamia kuanzia darasa la kwanza hadi la 8.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lakini sasa mabadiliko yamefanywa, yasemekana Januari tarehe 8 rasmi walimu wakuu watakabidhiwa hili jukumu, na sasa serikali kuu ndo itasimamia hizi chekechea.
Mm. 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 Mm.
Wametoa mojawapo tu ya sababu, sababu ambazo bila shaka wametoa,
Mhm. Mhm.
nitawaeleza muda usio kwa mrefu, lakini ni vizuri tufahamu kuwa kuanzia tarehe 8 Januari bila shaka walimu wakuu watapewa nini?
Mm. Mm.
Watapewa hili jukumu la kusimamia hizi chekechea. Hii itakuwa ni pigo kubwa kwa magavana ambao wamekuwa wakisimamia shule za chekechea na kuzitumia kama miradi ya kusaka uungwaji mkono kupitia kura nyakati za siasa za uchaguzi mkuu.
Mm. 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 Ndio.
Yasemekana tume ya kutathmini mageuzi katika sekta ya elimu iliyobuniwa na Rais William Ruto katika mwaka
Mm. Mm. Mm.
2022 ilipendekeza shule za chekechea zisimamiwe na serikali kuu kwa mujibu wa sheria.
Mhm. Mm.
Mwaka ujao wa Kenya, wawekezaji na wadau wakuu wa sekta ya elimu haswa wanafunzi watakaribishwa na mfumo mpya wa uongozi wa shule za msingi.
Mhm. Mm.
Sasa shule za msingi kuanzia chekechea hadi gredi ya 9 zitafahamika kama comprehensive schools.
Mm. Mm. Mm.
Alafu kulingana na huyu waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesema kuanzia Januari shule hizo zitasimamiwa na mwalimu mmoja mkuu.
Mm. Mm. Mm.
Hizi comprehensive schools zitaanza Januari kama nilivyoeleza tarehe 8.
Mm.
Walimu wakuu watasimamia shule hizo ambazo zitaanzia chekechea hadi gredi ya 9. Na haya ni baadhi tu ya mapendekezo ya Wakenya
Mm.
ambao waliulizwa wakati ule. Kumbuka lile jopo kazi la elimu walikuwa 40 na hao ndo walipendekeza baada ya kuchukua maoni mbalimbali kutoka kwa nani.
Mm. Nakumbuka vya ndio. Mm.
Yasemekana hizi shule za chekechea zinatumika vibaya na wanasiasa.
Ehe.
Hiyo ni sababu mojawapo jamani ya
Huwa wanajipiga kifua nazo. Ehe.
haswa wakati wa kampeni.
Na sasa dadangu, wacha nikwambie kitu. Serikali kwanza wangetembea wakaona vile county government zimeboresha hizi chekechea.
Naam.
Mimi niko na mfano mwingi sana wa kuzungumza kwa sababu nishatembelea baadhi ya shule. Ukiangalia shule ya chekechea utadhani ya private.
Kweli.
Yeah.
Na iko ndani ya public school.
Iko ndani ya public school. Unaangalia mpaka wamewekewa mpaka TV watoto ndani, kwa sababu ya county inataka watoto wajienjoy.
Kweli.
Pili, vyakula vyao, nimekwenda mpaka nikala vyakula vya watoto mimi hapo, wanakula chakula classic.
Tofauti. Ala.
Hapo ndani ya shule utaona kuna mapishi wamekata sukuma wiki ama spinach ama cabbage, nyama kiasi, kuna maharagwe pale, wanakula vyakula vya maana watoto wale.
Matunda matunda pia.
Unaelewa? Walimu hata kwanza hawana stress kwa sababu saizi mpaka unakuta wameweka mpaka mattress watoto ya kulala.
Kweli ya kulala.
Na ni government school.
Ehe.
Lakini watoto hizi wa chekechea utafurahi, wamewekewa games bouncing castle, wamewekewa hizi zaitwaje trampoline, sijui na games zote wamewekewa pale.
Wametengewa sehemu yao vizuri, mandhari mazuri.
Very good. Ukiingia chooni waweza kwenda kunywa chai chooni na ni watoto.
Na
Lakini kisafi kwanza, yani wamewekewa zile beseni zao za choo ndogo, wamewekewa watoto, wamewekewa.
Ni haki yao kwa sababu ni watoto wachanga wale, watoto wadogo bado umri wao hauwaruhusu kukabiliana na hali ya public schools.
Yes. Ikiwa serikali kutoa dawa tu KEMSA kuipeleka pale hospitali inamaliza miezi 4 5, itakuja kutoa mboga kutoka sokoni kwenda hapo shuleni. My sister, eh?
Itakuwa mtihani. Na imagine kigezo ambacho kimewachochea kikuu ambacho kulingana na wale ambao walifanya haya maamuzi, wanasema hawa viongozi haswa magavana yani wamekuwa wakitumia hizi shule za chekechea yani kama miradi ya kusaka kura nyakati za siasa.
Tusidanganyane. Ndio. Kwa sababu kiongozi amefanya vizuri, ana haki ya kujipiga kifua. Sijui kama unaelewa, lakini huyu gavana ana haki ya kujipiga kifua jinsi alivyofanya.
Naam.
Ndiyo, pesa ni ya serikali, lakini kama si yeye kusimamia ingefanyika.
Ehe. Haingefanyika.
Sasa ni sawa ukiambia wazazi, jamani, njoni muonelee shule yenu niliwatengenezea nyinyi ya watoto. Ana haki ya kujipiga kifua, serikali ina wivu.
Hivyo basi ni sawa ama si sawa vile walivyofanya ama maamuzi?
Si sawa hiyo. Naambia tu kweli, nipatie miaka 3, nipe miaka 3, utakuja sikia elimu hawana choki, vyoo ni vichafu.
Ehe. Naam.
Kwa sababu kaunti ilikuwa inasimamia kila kitu.
Kweli.
Mimi kwa mara ya kwanza kuona watoto wanabebwa paka na basi, kwa mara ya kwanza chekechea vinabebwa na basi, vitoto vimekaa kiti kimoja kimoja, fungwa na belti pale, wanaenda kutembezwa kwa mbuga ya wanyama na pesa ya serikali.
Shule kweli chekechea.
Umepata? Wanafundishwa wewe sema nini?
Wakati ambapo hizi shule zilikuwa zinasimamiwa na serikali ya kaunti. Wacha tumsikize shabiki ana yapi ya kusema, maoni yako.
Wanaturegesha nyuma.
Je, ni sawa jamani?
Zamani tukisoma nasari zamani, mwalimu anakuja shuleni anauza mabuyu, anauza sunflower, unaona? Because shule iko boring. Na kwambia kweli, kwa waliosoma huko nyuma nyuma wanajua maana hizi nursery school zilivyokuwa.
Kweli. Naam.
Sometimes hata tulikuwa tusoma chini ya mchanga. Tunakaa hapo hakuna mabenchi. Sasa hivi watoto wanakalia zile viti za kisasa za plastiki nzuri.
Za plastiki zile za watoto.
Yeah. Unaona?
Mimi naunga mkono kwa sababu
Saa 3 asubuhi anapewa juice mtoto.
alafu hauna haja uende na vyakula umebebesha mtoto asubuhi.
Ya, namna hiyo.
Kweli anapata saa 4 kama ni uji, kama ni chai, saa 7 na saa 10 pia.
Hapana. Hapana.
Maoni yako mpendwa msikilizaji.
Mimi hapo kidogo maoni yangu sioni kama watupeleka vizuri. Hapo kidogo watatuudhi. Wangeachia tu vile county government zifanye. Dadangu, tembea hii Kenya, uangalie hizi shule za chekechea zilivyotengenezwa.
Itabidi tutembee. Lakini katika maeneo ambayo mimi nimekulia, pahali ambapo mimi naishi, mimi naunga mkono sana magavana waendelee kusimamia hizi nini?
Yeah.
Hizi shule za chekechea.
Yes, hapo kidogo
Kwa sababu kwa maoni yangu naona itakuwa mzigo mkubwa kwa huyu mwalimu mkuu. Shule kuanzia darasa la kwanza hadi 8, hebu angalia hali ya shule za msingi za umma, hali ilivyo kuanzia chooni, hata usiende mbali, chooni, choo 5, choo 10 si safi, hazijafanyiwa usafi vile inavyofaa.
Yeah.
Sasa akiongozewa burden ya vyoo vya chekechea itakuwa vipi?
Mimi ningefurahi hata wangesema labda pengine serikali ingesema vile county government inafanya kazi kubwa, wacha iongezewe baadhi ya walimu wengi, unaona, kwa sababu chekechea watoto bado wanahitaji sana elimu kubwa sana.
Naam.
Kufundisha mtoto si mchezo. Kufundisha mtoto mdogo tangu hajui kuandika avocado mpaka andike avocado si mchezo.
Si mchezo.
Sasa waongezewe walimu, unaona, waongezewe walimu,
Ama hao walimu wa chekechea waongezewe mishahara.
kuongeza mshahara pia katikati ya hiyo story hiyo.
Kwa kweli kweli.
Lakini kusema ati wanachukua huduma hiyo kuileta wao isimamiwe, mimi nakwambia kutoka changamoto.
Serikali kuu.
Nakwambia tu kweli, sikudanganyi. Hao watu sasa hizi wamekuwa katika maisha mengine mazuri sana.
Kweli.
Wanasoma mazingira mazuri, naona kuna wengine wamejizatiti mpaka wamewekewa ka swimming pool. Kuna shule niliona wametengezea, utafikiri ni ya private.
Ni private.
Na sasa habari ni kuwa walimu wakuu 10,000 wajiandae, wameongezewa majukumu ya kusimamia zile nursery schools. Hapa mimi nahuzunikia huyu mtoto ambaye ameingia leo shule. So nafahamu mtoto wa miaka 3, miaka 2, wengine na nusu, miaka 4.
Ndio.
Huyu mtoto hajui chochote, hawezi kukabiliana na hali vile shule ilivyo, haswa ukiangalia kuanzia darasa la kwanza kupanda. Huyu mtoto wa miaka 4 3 hawezi kuamiliana vizuri na hao wakubwa zake, ima atapigwa, ataangushwa.
Ndio.
Si unajua vile shule za umma zimejaa watoto.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa huyu mwalimu mkuu akiruhusiwa, labda aruhusiwe kwa masharti, lakini naamini amepewa mamlaka, yani ameongezewa kazi kuanzia leo, kuanzia Januari tarehe 8, simamia nini? Simamia shule zote. Lakini mwisho wa siku atatumia vigezo gani vya kusimamia hawa watoto ambao ni wadogo bado?
Nafikiri katika pati ambayo kidogo naweza nikasema irekebishwe ni tabia ya kumrausha huyu mtoto mapema sana. Hapo serikali ilikuwa imefikiria kwamba kuna baadhi ya watoto wanaamshwa asubuhi sana saa 10, mtoto mdogo kabisa, kaoshwe, kamalize, kapike uji, kanwe, hivyo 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 hivyo, naona kapelekwa skuli.
Kweli.
Lakini hata hivyo pia wazazi wengine wana makosa.
Naam.
For example, dadangu Marina unakuja kazini, si ndio? Mzee ametangulia kitambo, ameenda kazini, ankochai na mtoto, inabidi utoke naye saa 11 asubuhi, uje umbwage skuli ndio uje kazini. Anaumia nani? Si ni mtoto?
Ni mtoto.
So hiyo sheria ingebadilishwa kidogo, ikawa wale watoto shuleni, kama ni mzazi uko na mtoto wako, tafuta mfanyikazi, lakini mtoto aende shuleni.
Kweli.
Unajua chekechea wanafaa kwenda skuli kuanzia saa 3, unaona hiyo system ya usingizi imetoka kwenye kichwa, ndio atakwenda pata elimu.
Kweli.
Wamtoa usingizini, wampeleka shuleni akalale.
Naam.
Mambo magumu. Lakini kusema kweli, county government zimefanya kazi nzuri. Mimi naamini zile ambazo nimeziona, zile ambazo kwa macho, sijui wengine, lakini tutaambiwa hapa hapa na watu.
Tunawapongeza. Kweli.
Kama mtaani kwako unakaa kuna shule ambayo unaona hii serikali imeamua kuchukua hivi inakufavor, tuambie kwa nini, kuna makosa gani unaona hivyo?
Bila shaka walimu wakuu wameombwa wajitayarishe sasa kusimamia shule hizi kuanzia chekechea. Mimi kwa maoni yangu naona hao walimu wasibadilishe chochote. Sawa, wamepewa mamlaka ya kusimamia, lakini mikakati yote ilivyokuwa imepangwa hapo awali mambo yaende vile vile, kwa sababu hapa mimi najua wazazi wataanza kulalamika, wataanza kuambiwa sasa serikali ya kaunti imeondolewa, itabidi muongeze school fees ili tuweze kufadhili ile swimming pool tuliweka mliekewa juzi, ili tuweze kufadhili vyakula vya hawa watoto, ili tuhakikishe vyoo vya hawa watoto viko safi. Mimi naona tu tunaelekea hapo, kwa sababu huyu mwalimu mkuu amezoea jambo fulani ama sheria fulani amezifuata ama vigezo fulani amevifuata kuanzia kitambo. Sasa kujipinda itakuwa vigumu zaidi, kwa sababu huyu mtoto wa gredi ya kwanza, mimi pia siungi mkono mwalimu mkuu vile anavyombeba, kwa sababu wanachukuliwa kama watoto wakubwa, watoto ambao wameingia shule ya msingi ya hawa watoto wengine, choo wanashare, public schools, hawa watoto darasa la kwanza wanateseka sana.
Kuna shule moja nilikuwa naiona kule sehemu za Kilifi.
Naam.
Vyoo viko kama 15. Unaona ni vingi, lakini tatizo sasa, tatizo before fike hapo mita 50, unaona unakaribishwa na mainzi na iko, unaona
Kwa sababu shule za umma wanafunzi ndio wanafanya usafi.
basi. Sasa kuna tatizo. Mimi singefurahia hivyo. Maoni yangu watenganishiwa hiyo government, county government yani isimamie mambo ya elimu hiyo kwa watoto wanafanya vizuri, kwa upande wa chakula, kwa upande wa hygiene wanafanya vizuri, unaelewa, wanafanya vizuri.
Kweli. Wanafanya vizuri bila shaka.
Walimu pia wamechangamka sana, nimeona hiyo hiyo, hata sina la ziada. Muhimu tu ni kwamba nimeona kwa waka wangu baadhi ya kaunti ambazo zinafanya vizuri.
Kweli. Vizuri bila shaka.
So wale ambao labda kaunti tofauti, sijui wao wanaipokea vipi hiyo hali, maanake bado mtoto wake atakwenda shuleni.
Naam. Kweli atakwenda.
Sasa akienda kawa chini ya serikali, ujue kuna vitu vingi vitaongezwa pia vile vile. Dada nakwambia sisi ni nchi ya ushuru hii, si mchezo.
Vitaongea. Kweli. Kweli.
Ukilala unarambwa. Unaona ndio hivyo tumefikia hapo.
Bila shaka, yani mazuri ambao watoto walikuwa wapate yatapungua, na kama mwayataka itabidi kuna vitu ambavyo mtaongeza kidogo labda mapeni ambayo mlikuwa mnatoa kila muhula.
Yeah.
Hivyo basi ingia hewani, tupe maoni yako. Nambari zetu zile zile 0727444454 au 0738648881. Je, unaunga mkono maamuzi ya serikali kuhamisha usimamizi wa hizi shule za chekechea kutoka serikali za kaunti hadi serikali kuu ama vipi? Ni vizuri utueleweshe hilo kabla awamu itupe kisogo. Iqra FM, hello. Punguza sauti ya redio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Sasa kwa jina naitwa Ali Highway.
Ali Highway, karibu sana Ali Ali.
Siku nyingi sana sijawapata, nilikuwa Rwanda nimekwama, lakini sasa alhamdulillah nimetoka.
Kabisa. Very good. Ali, karibu sana ndugu yangu, karibu. Nimeshangaa sana sijakupata long time.
Miezi miwili mimi nimekwama huko.
Shida ilikuwa ni gari na shida ama
Pole.
Watu wachinjiwa manyani wa kila, mimi nala tamata na kitunguu na sima.
barabara? Pole ndugu yangu, pole bana, karibu tena.
Shida ilikuwa nini haswa?
Shida kuna daraja imekatika hakupitiki.
Poleni.
Lakini alhamdulillah leo tena na simu yangu imepotea huko, lakini sasa nina kiti na wasikiza, nataka hiyo namba, nataka hiyo namba, nimetoka, lakini mkianza kuitoa nimeidaka.
Sasa shukrani sana.
Shukran, shukran.
We karibu ndugu.
Sasa bwana, hawa walimu wakuu hapa ndio kwa jastori kubwa sana ambao kwamba hamutaiamini, maanake kama unavyosema hii ni nchi ya tax, na hawa wamelenga wale waliowafanyia kampeni kuwapa fadhila zao, kwamba sasa ngoja tuwaachie mamlaka na nyinyi mule. Shanifahamu kama ni sawasawa, wangalifanya kama vile walivyotaka minister, network yako wewe ni ngapi, wewe network wako ni, wakahujiwa na wakaangaliwa akaunti zao, baada ya mwaka mmoja wakaangaliwa hao watu wako wapi, maana kutaliwa mapeni, watoto watalala njaa, mifereji maji itakuwa hakuna, taa zitakatwa.
Cha kupata vizuri.
Shafahamu sana haya mambo wameyachukua, lakini makosa na hawakuuliza watu.
Kweli.
Wangalizunguka wakauliza watu.
Kweli kweli.
Shafahamu sana wao wajifanyia mambo hiyo hiyo, kama ni kamati imeundwa, ni kamati imeundwa, ilikuwa ikikaa bodo hiyo Bono Boma of Kenya, wakizungumza wakinywa kahawa, wakipata allowance tupitishe hivi.
Nakupata.
Lakini sasa wazazi wataumia, wataumia kwa sababu utakuwa huna la kumwambia wala huna pa kwenda, mamlaka mpawa yeye.
Wataumia kabisa. Naam, kweli, na ni kweli kabisa.
Hata hiyo Minister of Education ukienda atakwambia unajua hapo tulitoka. Na hapo tulitoka. Wewe sasa ng'ang'ana na huyo huyo principal mumalizane.
Na ni kweli kabisa.
Hivi sasa hiyo waliofanya grade 6 kwenda kuipata nafasi na hawajapata mamlaka kuipata nafasi mpaka utoe kitu cha sawasawa. Yeye mamlaka wakishapawa.
Wa
Takuwa mtihani.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatunusuru na atatufanyia takhfifu, kwa sababu
inshallah.
Amen.
kila zito twabandikwa, lakini hakuna neno kama ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja apigania, huyu ataka hapa asimame hapa, huyu asimame hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwateni, atakaposimama ni hapo hapo, na akasimama ni hapo hapo.
Ndi.
Kwa hivyo na sisi watuletee kila taureti, lakini Mwenyezi Mungu aliyotupangia atatufanyia sahali inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amin.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Ali Ali, kwanza nakukaribisha tena, karibu sana ndugu yangu Ali Highway, na pole kwa changamoto za barabarani ulizozipata, lakini tunafurahi umerejea salama.
Ali Highway.
Basi tunasema karibu sana ndugu yangu Iqra FM, hapa ndo nyumbani kwetu, ama vipi? Ameongea jambo la maana sana.
Kweli. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Iqra FM, hello. Iqra FM, hello.
Amen.
Iqra FM, hello.
Halo, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana.
Mimi naitwa Idi kutoka Embakasi.
Karibu Idi.
Hivi ni kwamba jambo hilo kama mwenzangu alivyosema pale mwanzo, kuna mambo mawili hapo.
Naam.
Pale wameinuliwa katika miongoni katika walimu, kwa sababu kwa sehemu nyingine wale walimu ambao kwamba wanaofundisha hao watoto kwa hakika walikuwa wanapata tabu zaidi. Sasa wanapowekwa katika serikali itakuwa ni bora zaidi katika mambo yao mengine, hataweza kufanya mambo yao mengine, yani katika ule mshahara unakuwa hivyo, na tena wamepunguzia wazazi katika jambo moja au lingine. Jambo la pili, Wameinua wale watoto ambapo kwamba pia zile talanta zao pengine pia wao watakuwa wakifanya zile interschools wakiicheza nini na nini michezo mbalimbali pale, kuona mtoto na hali yake na ile talanta yake ambayo alionayo. Nikiangalia katika sehemu nyingine kama vile mwenzangu alivyosema, hapa sasa kuwa matatizo kwa sababu hii shule pia katika zile shule ambazo kwamba zimekuwa pale, nimesikia vile Kazungu akisema kwamba kuna shule ambazo kwamba watoto wapelekwa wapi, pengine hizi ni za mjini, lakini tembea kule mashinani utapata matatizo makubwa zaidi. Wapata leo waambiwa leta hiki, kesho utaambiwa leta kile, kesho kutwa utapeleka waambiwa peleka mahindi, maharagwe, nini. Siku mbili tatu asikia kwamba zimekwisha. Pengine huyu mtoto mdogo huyu pengine wapeleka maharagwe gorogoro mbili, gorogoro mbili, pengine mahindi gorogoro moja, utaambiwa kwa siku ama wiki mbili watakwambia kwamba zimekwisha, tena ulete tena zingine. Sasa washangaa mtoto huyu mdogo vipi, na yeye pia yeye sio kwamba yeye ametoa peke yake, hawa watoto ni takriban watoto wengi. Sasa itakujaje wiki mzima haya hizi vitu zote watoto wamemaliza? Kwa hivyo hapa pia ni mtihani mkubwa kabisa, lakini wale waliosema wamepangia katika wale walimu ndio wametengenezewa hapa kitu ambacho kwamba wenyewe wanajua.
Ndio
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.
Vile vile namuona huyu mwenyekiti wa muungano wa walimu anaitwa Johnson Nzioka amesifu sana serikali kwa kujumuisha shule za msingi na chekechea, akisema itapiga jeki sekta hiyo. Na sasa lakini akapendekeza wazazi wahamasishwe. Wanahamasishwa wafahamu nini?
Nafikiri nikimnukuu ndugu yangu hapa ameongea kuhusu zile shule za mjini.
Naam.
Zile za mashambani kidogo ziko na changamoto nyingi.
Kweli.
Umegundua kwamba sasa hapo shida ni kiongozi.
Nadhani.
Ushaelewa sasa?
Kweli.
Mbona yule wa mjini amefanya, huyu wa mashambani ni nani afanye? Na wote kazi yao ni moja. Huyu ni gavana na huyu ni gavana.
Kweli.
Unaona?
Tulijadili kuhusu CDF.
Yes.
Tukagundua tatizo si CDF. Tatizo ni yule kiongozi ambaye amepatiwa yale mamlaka.
Hapo kuna shida.
Sasa labda hawa kwa sababu inasemekana walimu wakuu 10,000 wanatarajiwa kufanya nini? Kuongezewa mamlaka ya kusimamia shule za chekechea. Basi hawa walimu wapigwe msasa vizuri, iangaliwe ni mwalimu yupi ambaye ana uwezo wa kuongoza shule vile inavyofaa. Kwa sababu si kila mwalimu mkuu ana uwezo wa kusimamia shule mbalimbali vizuri.
Ndio.
Kweli.
Sasa ikiwa mtoto atatumwa gorogoro mbili za mahindi, gorogoro mbili za maharagwe. Ushanipata? Na kama alivyozungumza ndugu yangu, watu wako more than 200 maybe. Unaona? Hayo ni magunia mangapi unafikiri hapa? Ushaelewa? After one week imeisha. Huu ni uzembe kwa upande wa serikali ya kaunti.
Naam.
Wamewachia walimu kazi hizi.
Sasa,
Unaelewa? Ndio nimetaja hapo awali, sasa nimesema kuna shule nimeshakuwa naiona mimi wamewekewa kila aina chakula, tena cha mwezi mzima. Unaelewa? Imetolewa kwa na gari yao pale, wako na pick up ya kuchukua vyakula sokoni kuleta. Huyo ni kazi ya gavana amefanya vile.
Wacha tumsikize shabiki maoni yake. IQRA FM, hello. Mwenzetu ametoweka, lakini namuona Abdalla Kasi ametuma ujumbe asema walimu kusimamia chekechea walianza kitambo chini ya maji. Asema hapo Kitui, mahali ambapo wanaishi hapo Kitui Majengo, wanalipa 2,000 kila muhula, kila tamu. Sasa asema watamalizwa, asema sasa tutamalizwa kabisa. Kwa sababu hizi pesa kuanzia mwanzo hawajaambiwa ni za nini. Umesikia?
Ndio.
Labda Abdalla Kasi aingie hewani
Tuambie, ifafanua.
Atueleze, afafanue. Vipi vipi jamani?
Yaani katika hii shule ya leo serikali imeamua, serikali kuu ya Kenya imeamua majukumu yote ya chekechea yatakuwa chini ya mkono wao Kuanzia Januari.
rasmi Naam. kuanzia Januari tarehe 8.
Mambo ya kaunti waachane na hiyo shule kabisa.
Sababu kuu ni hawa magavana, viongozi wa kaunti, serikali ya kaunti wana take advantage, wanatumia hizi shule za chekechea kama miradi ya kusaka kura nyakati za uchaguzi.
Sijui kama unajua mtu mjanja pashaelewa. Ili mimi dadangu wewe ukereke. Unasikia? Ili wewe ukereke. Mimi nitafanya jambo zito ambalo wewe ukiangalia mimi nimelifanya kweli.
Kweli.
Na kukera wewe na kupatia motisha na wewe pia uniigize mimi.
Ushaelewa? Sasa hawa magavana wanafanya vile kucha serikali kuu. Sisi tunaweza, nyinyi ni vipi? Serikali kuu imeshindwa.
Sasa ina maana
ndio unapokonywa pale. Ushapata sasa. Lazima ufikirie hii ni siasa. Lakini watoto wanasoma wasomi. Watoto shuleni wanasoma wasomi. Wanasoma, hawasomi siasa. Siasa ni hao viongozi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo tusilete maneno ya siasa kwenye watoto.
Kwa elimu, wajua hilo jambo linaniumiza. Mbona tunaingiza siasa katika masuala ya elimu? Tuliona siasa ziliingia katika sekta Wizara ya Afya. Mambo kama hadi leo kuna hospitali hazina madawa. Sasa hebu angalia mpaka chekechea mnaingiza siasa.
Ndio nakwambia hapa kuna vurumai, kuna shule zimetengenezwa dangu, tembea Kenya uangalie.
Unajua tangu nione kichwa cha habari kuhusu hili swala, nilidhani labda kuna sababu muhimu ambayo imesababisha mambo kama haya. Kumbe ni na uchaguzi jamani utafanyika nini?
Ndio nimekwambia watoto wapigi kura. Watoto wapigi kura. Ushaelewa? Mtoto akifurahia si mzazi amefurahia.
Amefurahia.
Kwa nini simpigie tena kura mtu wangu? Kama amenifanya vizuri mtu wangu anasema, unaelewa hapo?
Kinaya kikubwa.
Sasa imekuwa siasa.
IQRA FM, halo, tuepuke kuingiza siasa katika elimu jamani. IQRA FM, halo. IQRA FM, halo. Namuona wenzetu wametoweka, lakini rejea tena kabla awamu itupe kisogo. Mimi nahuzunikia tu watoto hawa hawa wa chekechea, kwa sababu mwisho wa siku wataumia.
Yeah. Lakini sasa wataumia kwa sababu kuna huduma nyingine hatazipata.
Hawatapata.
Yeah. Hata wale mwenyewe kutokea labda kuna upepo umekuja, unaona, likabeba paa. County government iko pale. Waleta mafundi pale wanatengeneza. Sasa serikali mpaka waandike barua ende kwa chifu, mzee wa mtaa, halafu itumwe Nairobi tena huko. Haya, kama uko Kisumu utaingoja siku ngapi? Kama uko Leto utangoja siku ngapi? Iende kwa wizara tena. Wa confirm ni paa aina gani, mabati mangapi yameng'oka, hai tuna kule, njoni misumari mingapi yatakana huko, ndio isainiwe pesa itumiwe. Itakuwa muda gani?
Alafu unadhani kuna haja ya wazazi wahamasishwe? Tunahamasishwa kwa lipi?
Mahali panaposoma mtoto wako lazima wewe ujue.
Tufafanuliwe nini haswa?
Unajua unaweza kwenda shule kumbe hiyo shule hiyo ina tandu siafu ndani, hujui, huna habari. Mtoto wako lazima ujue anasoma wapi. Kwa hivyo na haki ya kuhusishwa. Sister yangu hii lazima hiyo uhusishwe.
IQRA FM, hello.
Halo IQRA FM.
Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Nashukuru ndugu Baiti hapa.
Karibu sana Baiti.
Tuseme kwangu mimi hiyo wazo ni nzuri. Kuona shule ya chekechea imetambulika sasa na serikali kuu. Kwa muda tumeona imeachwa kabisa. Kwa muda mrefu haikuwa na mipangilio maalum ya kuweza kusema kweli na ndio chimbuko. Lakini kwa muda mrefu nursery zimekuwa zimeachwa kabisa. Hata walimu wake hawakuwa wanalipa, wazazi walikuwa wanagharamia. Kwa hivyo kwa sasa ni vizuri tukiweka hiyo maanani na tuone kweli inatambulika, nafikiri tutainua kiwango cha elimu na pia hadhi ya walimu pia wataongezewa kuona kama wanaweza kujimudu waweze kufanya vizuri.
Naam.
Kwa sababu madhara haya na dhuluma imekaa kwa watoto kutoka kitambo. Ndio naona mwalimu wa nursery primary hapa, yani class 1 kwenda mpaka ile ilikuwa kwa wakati ule ndio naona. Lakini kwa sababu sasa mambo imebadilika, nafikiri ni vizuri serikali iweze kuangazia na kuweza kutembea katika safari na kutoka chekechea hiyo inaitwa chekechea ama chekechea nursery kuenda mbele, na watu wawe pia ECD, sijui kama serikali ina train ama ni watu pia hizo institutions za kuweza kutrain wale walimu, kwa sababu tunajua kuna wale wanaitwa ECD ama inaitwa nini, au wana train institution ilikuwa ni tofauti na wale wengine, wale walikuwa wanatrainiwa na wa primary. Kwa hivyo tunaona hii ikiwekwa maanani na serikali ichukue hayo mengine yote, hata pesa yake itengewe, ipe kitengo chake, imetengewa pesa yake, na nafikiri mambo itakuwa mbaya kwangu mimi, kwa sababu hao walimu wametaabika miaka mingi. Imagine yeye ndio anaweka misingi na anaweka mtoto kila kitu, lakini yeye hakuwa anatambulikana. Wazazi wanamlipa 3,000, 2,000, wengine hata yani ilikuwa ni shida tuseme kwa ufupi.
Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tunangojea kuona yale sasa itatokea, itakuwa namna gani.
Shukran.
Afwan. Shukran sana ndugu Vaite. Maoni yake hayo.
Yeah, very good.
Sawa.
Tumeyapata vizuri.
Wote watafaidika, lakini huyu mtoto, wajua kama huduma zitaendelea vile vile bila kukatizwa, hatuna shida.
Naam. Mimi
Lakini
shida yangu kubwa ni kwamba sasa ndo nimegundua kumbe kuna system tofauti ya uongozi.
Naam.
Nimegundua kuna baadhi ya sehemu hizi shule za chekechea huwa hazijapewa kipaumbele.
Kweli.
Na kuna nyingine wamechukulia serious. Sasa ndo nimeanza kugundua, kwa sababu kama ni nursery school, ukienda sehemu za Taita kuna zile ambazo zinafanya vizuri. Kuna ukienda sehemu za kwetwaje huku nilienda kwetwaje Bungoma, kuna shule nilikwenda pia nikaona ni nzuri sana, mpaka nikaambiwa ni ya watoto, lakini nikashangaa nikaambiwa pia na serikali.
Naam.
Kuna baadhi ya shule utaenda unakuta kuna vitu vinafanyika unaridhika, lakini unaonekana kuna kwingine bado kuna zembea.
Kweli. Kweli. Sasa
Hili ni swala siku nyingine kuongea sana.
bila shaka nadhani ni yule kiongozi. Nadhani kabla hili jambo litekelezwe, nyinyi wazazi mnamfahamu mwalimu mkuu wenyu. Je, ataweza? Na kama hawezi, mwafaa muungane kama wazazi, ima akalishwe chini aeleweshwe, ama basi abadilishwe, kwa sababu mwisho wa siku hawa watoto wadogo hawa wataumia kwa njia moja au nyingine, kama huyu mwalimu mkuu hatakuwa na uwezo wa kuendeleza zile chekechea vile ilivyo, ama hatakuwa na uwezo wa kuboresha huduma pale chekechea.
Ndio. Wanaumia. Naam.
Hatuna shida, walimu watafaidika, pia huyu mwalimu mkuu atafaidika, lakini tujiulize huyu mtoto ambaye miaka 3 miaka 4 itakuwa vipi? Namuona Abdalla Kasim, tukamilishe na ujumbe wake kwa sababu leo lazima tutafute mshindi. Asema vipi Abdalla Kasim? Ametupa salamu tena, asema kusimamia chekechea walianza kitambo kama nilivyosema hapo awali. Asema serikali imepanua matumbo ya walimu, kwani tumetetea mpaka kwa county director kuhusu hizi ada.
Ndio.
Lakini anasema hakuna hatua yoyote. Sasa walimu wamepata nguvu zaidi. Walala hoi. Kulingana naye anasema walala hoi, twende wapi? Kwani private, kwa sababu private hatuziwezi. Asema hawa walimu sasa wamepewa sasa nafasi. Wamepanua.
Yeah.
Serikali imepanua matumbo ya walimu.
Wamepanua wigo. We, acha tu.
Mtihani.
Dadangu we, hebu tuulize swali la credit kwanza kwa heshima ya yule msikilizaji. Alafu tunataka tu wasikize sauti hapa moja.
Naam.
Halafu atuambie hii sauti ni ya nani. Na wacha niseme ukweli, kama kuna mtu ashawahi kushinda credit, basi apatie wenzake nafasi.
Asijaribu. Kuna simu?
Tupea nafasi.
Kuna simu.
Kuna simu.
Tukamilishe.
Tukamilishe kwanza.
Wacha tukamilishe na simu ya mwisho. IQRA FM, hello.
Hello.
IQRA FM, hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hatua serikali ilichukua ni kinyume ya sheria, kinyume ya katiba.
Ndio.
Mbona?
Kwa sababu chekechea ziko chini ya county government. Na kuzichukua ni mpaka katiba ibadilishwe.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo mwanzo ni makosa. Pili, itakuwa ni jukumu kubwa la kifedha. Tayari hapa uchumi ulivyo ni namna hiyo. Alafu uende wakaongeze majukumu ya kuendesha chekechea, pesa watazitoa wapi?
Swali nzuri.
Tutizame majukumu ambayo county government wako nayo. Agriculture, hizi chekechea, fisheries. Kwa nini mpaka leo serikali kuu majukumu hayo hayo wanao wao?
Yeah. Ni kweli.
Swali
Hapo kuna
Kwa nini wasiondoshe Ministry of Water kabisa?
Kabisa.
Mfano mmoja tu nawapa, Ministry of Water wakiondosha wata save pesa ngapi ambazo zinahitajika kuendesha sekta zingine za uchumi. Wangelipunguza mishahara ni kwa upande kubwa sana, upande water, tourism, fisheries na Zile zote ambazo ziko chini ya county government.
Naam.
Kwa hivyo hii ni mojawapo ya njia ya kutaka kuondosha devolution, na hiyo ni hatari kubwa sana.
Yeah. Ndio kabisa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ndugu yangu, shukran sana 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 sana.
Wa alaikum salam.
Mchango wake ametoa mzuri sana.
Kweli.
Amechallenge serikali kwamba inafanya kinyume na sheria.
Naam.
Mambo mengi tunazungumza hapa yako kwenye katiba.
Naam.
Unaelewa? Na ili ufanye mambo huwezi kwenda kinyume na katiba. Mpaka uende kwenye katiba kwanza, alafu ndo naona mambo mengi yanafanyika.
Kweli.
Kwa hii ni ya kushangaza.
Yote 9 10 wazazi, habari ndio hiyo. Sasa kuanzia Januari tarehe 8 walimu wakuu 10,000 wa shule za msingi kote nchini wataongezewa mamlaka ya kusimamia shule za msingi na shule za chekechea. Sasa wazazi, jiandaeni na vile vile mtayarishe watoto wenyu kwa ufunguzi wa shule, na shule zote rasmi kuanzia chekechea zitafunguliwa tarehe 8 mwaka 2024. Kama tulivyosema, tuna zawadi.
Zawadi.
Lazima tupeane zawadi kabla tuondoke. Dakika 51 zimekatika baada ya saa 2.
Tuna sauti hapa tutaweka. Huyu mtu alikuwa ni maarufu sana. Lakini tutasema sana. Bila shaka ukisikia tu utasema huyu ni yeye, huyu ni yeye.
Naam.
Tuambie ni nani? Tuambie ni nani?
Wacha kwanza tumtafute hii sauti. Jamani, unajua juzi nilicheka sana. Ile sauti tuliambiwa ni ya Mama Samia.
We iliko.
Kweli asubuhi watu hawajaamka wote.
Sasa sasa sijui kama shaamka watu, kama wameamka watu waambie.
Wacha tuone. Tumpe nafasi msikilizaji, hebu jishindie zawadi ya airtime ya shilingi 1000 kutoka Safari.